Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaendelea na ujumbe, acheni mizaa. Ni chukizo kwa Yesu Kristo, enyi wateule wa Mungu. Acheni nini? Mizaa. Ni kweli mmekuwa mnalisoma neno, lakini mizaa imepelekwa mpaka kwenye Injili. Mungu hapendi. Mungu anachukia mizaa. We imagine kama mwimbaji anaimba hapa, anaonekana amekaa ndani, baadaye huo huo wimbo mmoja hata hujaisha, anaonekana amesimama nje au barabarani kwenye miti. Hivi hivyo vyote unavyovitafuta, kama unataka kuonyesha uumbaji wa Mungu, basi kasimame kwenye mti pale, ijulikane hiyo sehemu moja. Sasa kwa nini huo wimbo ukitoka wimbo mwingine, basi kaimbe sehemu nyingine ukasimame? Sasa unaonyesha mara sijui niko sijui ziwani au niko baharini, niko sijui kwenye mti, niko kwenye gorofa, niko sijui wapi. Wewe mwimbaji unafanya mizaa kwenye kazi ya Mungu, unafanya mizaa kupeleka injili ya Bwana. Mungu hapendi, anachukia. Afu shetani alivyo ana mjanja, anawadanganya kweli kweli wateule. Kaingia mpaka kwa watumishi. Sasa hivi mtu yuko busy. Nilikuwa naangalia kuna watumishi, yani mtu anaanza akishakuwa na follower wengi, anaanza sasa kubadilisha staili. Yaani mwanzoni akiwa anaanza, utaona anawaambia usiache kucomment, kusubscribe. Sio usiache kucomment, sijui kusubscribe. Anataja. Baada ya follower kuwa wengi, angalia shetani anachoingiza. Mungu atusaidie sana. Si ameshaona wanaomfuatilia ni wengi, anaanza kuwa anaandika kichwa cha habari kwa mvuto ili wavutiwe kufuatilia. Yaani anawavuta wanadamu. Twende tusome Mathayo 6:24. Yaani rudi. 6:24. Anasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikanana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo Injili, waimbaji, watumishi wa Mungu na wateule, nazungumza na wewe ambaye unasema unaongozwa na Roho wa Mungu kufungua YouTube pia kuangalia au kusikiliza mafundisho fulani. Unafungua, unaangalia kichwa kilichoandikwa, kimeandikwa tazama fulani alivyofanya, tazama walivyookoka. Wewe kabisa ni Roho wa Mungu amekuambia ufungue hiyo nani, au ni roho nyingine? Na wewe uliandika kichwa, tazama, unamvutia nani? Unaleta mizaa kwenye injili ya Yesu Kristo. Mungu hataki mizaa. Watumishi wa Mungu, badilikeni. Na waimbaji, badilikeni. Mungu hayuko hivyo. Hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Mathayo 6:24. Kwa Mungu nataka, au soma pia na kwenye Luka. Ukisoma kwenye Luka 16:13 utaona hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Yaani haiwezekani unataka upeleke injili na unataka wafurahishe wanadamu. Never ever. Injili, ndio maana Bwana akasema neno langu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Injili ya kweli inatisha. Injili ya kweli ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Unataka kuwapendeza wanadamu, unataka uonekane machoni pa wanadamu, hauwezi kupata thawabu kwa Mungu. Mathayo 6:1. Heri waendao katika njia, anasema heri ambao hawakai katika shauri la wasio haki, hawaketi barazani pa wenye mizaa. Alafu unasema unataka umuone Mungu.
Alafu mwingine unasema unapeleka injili. Ni injili ipi unapeleka? Kama injili unataka kuwafurahisha wanadamu, kama injili unatafuta followers, sijui nini hiyo viewers, unatafuta like, injili ipi? Yaani mimi mtu wa like asilike potelea huko. Yaani ninachotaka asikie neno na abadilike. Ndio maana hata huko kwenye makorokoro mimi sijajiunga, sitaki. Nitapeleka injili ya Yesu Kristo. Shida ya watu leo, injili wamefanya biashara. Unakuta mtu anahubiri utakatifu, angalia kichwa cha habari alichoandika. Ndio wale Makristo wa uongo. Yaani anaonekana anahubiri utakatifu, lakini angalia kichwa anachokiandika cha habari. Angalia sijui na nani ameokoa na nani kaokoa. Unamvutia nani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mwingine naye mteule naye mwingine kaingia papa pa, ngoja niangalie nani ameokoka. Yaani mmetegwa na shetani na umenasika kwenye mtego. Fungukeni ufahamu, macho yenu yatiwe nuru na masikio yatiwe nuru, mpate kuhubiri injili ya kweli na mpate kumsikia Roho wa kweli, Roho wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende tusome maandiko. Sasa kama sisi ni chumvi ya dunia, tunafanana. Angalia mwimbaji anaimba nyimbo za kidunia, na yeye anaonyesha yuko mara kwenye mti, mara yuko kwenye nyumba fulani. Na angalia sasa, wapi utagundua kuna nuru na wapi kuna giza? Yaani kama na sisi tunafanya kama wao, utatofautisha upi kwamba huyu ni wa Mungu? Haya, utasema umevaa mavazi ya kujistiri, na kitendo cha wewe kwenda kusimama kwenye kubadilisha badilisha video kwenye wimbo mmoja. Kama unataka video, chukua wimbo mmoja, si unapeleka injili, Yesu atukuzwe. Kwa nini ubadilishe badilisha maeneo au mandhari? Mara ukae kwenye gari, mara usimame, mara sijui ufanyaje. Wewe, hivyo ni vionjo vya shetani. Na hapo mtukuzi Mungu na mtukuza shetani. Toka huko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwenye sikio na asikie kile Roho wa Bwana anena. Wacha tusome. Tusome kwenye Luka. Luka 14. Luka 14 mstari wa 33. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 14 mstari wa 33. Nataka tupone kanisa. Tutoke kabisa bali ya kutumikishwa na shetani. Shachoka kwa jina la Yesu. Kanisa la Bwana linaangamia na wachungaji nao wameshageukia huko huko. Tuseme 14. Twende. Twende mstari wa 20, tunaanzia wa 27. Luka 14:27 afu tutaenda wa 33. Anasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ni mtumishi wa nani? Asiyechukua msalaba wake. Tembea na kweli ya Mungu. Kama ni ujumbe unaandika kwenye YouTube, andika ujumbe sahihi wa Mungu. Wewe utakuwa mwanafunzi wa Mungu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Twende kwenye 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyonavyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Anasema asiyeacha vyote. Ina maana inabidi uachane na mambo ya duniani. Yaani wewe ni mwimbaji bado unataka uimbe kama wa dunia wanavyoimba. Video unachukua kama wa dunia wanavyoimba. Utofauti gani sasa kati ya nuru na giza? Haya, hapo hapo unasema wewe ni mwimbaji, si ni mhubiri. Wa dunia wale waandishi wa habari wanavyoandika. Yaani unakuta mwandishi wa habari alichoandika ni kingine na video inaeleza kitu kingine. Na sasa shetani huyo huyo ni mwandishi wa habari wa kawaida, sio hata upande wa Mungu.
Kaandika kichwa cha kuvutia watu wafuatilie. Na njoo kwa mtumishi sasa ambaye ni mteule wa Bwana. Amekuja naye kaandika kichwa cha habari the same same kama yule, lakini yeye ameandika kwa namna ya upande wa Mungu. Anaandika, tazama, ona watu walivyofunguliwa, ona watu walivyopokea Roho Mtakatifu, ona. Yaani ona, unamwambia mtu aje aangalie na sio ajifunze. Tazama, unamwambia mtu aje atazame na sio kupokea. Hakuna ujumbe hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivi ni kweli mimi nije nikwambie njoo ona. Ona kilivyofanyika. Ni kweli ni Roho wa Mungu amekwambia uandike, useme andike ona? Hem, tuacheni kumchafua Mungu. Hem, tuacheni mizaa. Tuacheni mizaa kabisa kwenye kazi ya Mungu. Mwimbaji naye anakuja anafanya video kama ya walivyofanya, walibadilisha nguo wakakaa hapa, naye anaenda kukaa. Mteule naye macho mbele kama tochi, anaenda tu anaangalia moja kwa moja kwamba hataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye anachoangalia kipi kimevutia macho yangu. Kama kimevutia kinachosema ona walivyopokea nguvu, basi atafungua ona walivyopokea nguvu. Na si kumsikiliza Roho wa Bwana akinena kwamba fungua hapa mwanangu ujifunze. Yeye anaenda tu kufungua pale ambapo ameandikiwa ona au tazama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunapotosha kanisa la Yesu Kristo. Naomba tubadilike. Watumishi ambao wako kwenye ma YouTube, badilika. Tokeni gizani. ACHENI mizaa kwenye kazi ya Mungu. Mungu hataki mizaa. Twende tusome mstari wa 33. Anasema, basi kadhalika mmoja wenu asiye acha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini hata ikolee? Sisi kama wateule ni chumvi ya dunia. Tunatakiwa tuwe chachu. Yaani wale wa dunia waache dhambi watufuate sisi. Unavaa mavazi ya kujistiri ndio, lakini usifanye kama wanavyofanya watu wa ulimwengu. Ukifanya ina maana unamworship devil, unamtukuza shetani, kwa sababu umeiga mitindo kutoka kwa watu wa dunia. Unaandika ona, unaenda kutoa video, umevaa hapa, umevaa hivi, hapa umevaa hivi, mara uko kwenye mlima, mara kwenye mti, mara kwenye nini. Unamtukuza shetani. Yaani wimbo mmoja. Ulishaona wapi mtu yuko kanisani anaimba, mwimbaji, alafu anatoka tena anaenda kuvaa nguo nyingine kwenye wimbo huo, anawaambia subirini kidogo. Umeviona wapi hivyo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutokeni gizani. Tutokeni gizani kabisa. Tuacheni mizaa kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya, kuna mtu hapo anataka Roho Mtakatifu ajae, anajaa wapi sasa? Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Nilifundisha jana nikasema hivi, iweni watakatifu. Mungu alikuwa anasema kama mimi nilivyo mtakatifu. Huo utakatifu uko wapi? Unataka ujazwe Roho Mtakatifu na wewe unaenda kusikiliza vitu visivyofaa. Utakatifu utautoa wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utakatifu unautoa wapi? Huyo Roho Mtakatifu anakaa wapi? Wakati umeshajinajisi, wakati uko katika mfumo wa shetani, anakaa wapi? Labda unakaa na Roho Mtakatifu lakini sio mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu kweli kweli. Ndio maana Bwana anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Tumesoma neno hapa. Tuache mizaa, watumishi wa Mungu. Waimbaji waache mizaa, wateule waache mizaa, tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu hapo utaingia unasema Baba, unaomba. Unaomba, unamuita Baba yupi? Wakati umeshajinajisi, wakati umeshatazama visivyopaswa kutazama. Unapaswa kumuuliza Roho Mtakatifu kipi usikilize na kipi utazame.
Kwa sababu ukisikiliza kitu ambacho kinamworship shetani, zile uwepo wa shetani unaingia ndani yako. Ukishaingia ndani yako utasema nimeota maono, nimemwona Yesu, kumbe ni shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru, kaja katika ndoto. Kesho unavutiwa tena, unaendelea kumfuatilia huyo mtumishi, kumbe unapotea. Kwa nini? Umeshaketi barazani pa wenye mizaa. Shetani anajivika ngozi ya kondoo, anakuja kwenye ndoto. Unasema sasa huyu ndio mpaka mafuta wa Bwana, wacha niendelee kumsikiliza na kumfuatilia na kushangilia. Kwa sababu huko umefurahishwa na mizaa, umeketi barazani pa wenye mizaa, umesikiliza watumishi wenye mizaa. Yaani mimi nione mtumishi anasema ona walivyofungula, sifungui. Leta neno la Mungu tujifunze, na sio kutuweka kama kivutio. Fundisha kweli, wataifahamu kweli na kweli itaweka huru. Fundisha afu ombea. Unaweza ukasema ngoja nimchukue fulani, nimchukue video Vero, namchukua naenda kumuonyesha. Fundisha kweli, watu watajua Vero anaongea uongo na sio kweli. Acha mizaa. Mungu hataki mizaa. Kweli itamweka mtu uhuru. Ukishafundisha kweli, ombea watu ufahamu na masikio ya rohoni na macho ya rohoni, maana wamefungwa wasione, wamezibwa masikio wasisikie, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Mathayo 13:15. Ukiwaambia watu kwamba mtumishi fulani sio, watakusikiliza ndio, lakini wataendelea kumsikiliza na wataendelea kumfuatilia, sababu wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Kwa unapeleka ujumbe, ombea pia Mungu awafungue macho wasikie na waone kweli iko wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zungumza shida mizaa imekaa wapi? Kwenye neno la Mungu, imekaa kwenye Injili. Ondoeni mizaa, Mungu hataki. Kwa jina la Yesu. Twende kwenye Mathayo 7:21. Acha nisome. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo, na kwa jina lako miujiza mingi ilitendeka. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Umesikia? Sio kila anayeita Bwana Bwana, sio kila mtumishi unayemwona mitandaoni wa mteule unafungua masikio yako na kusikiliza. Utapofushwa masikio ya rohoni, utapofushwa macho ya rohoni, utanajisika, moyo wako utapumbaa. Sio kila anayeita Bwana Bwana anamtaja Yesu Kristo. Huyu anaweza akasema hata utakatifu, akahubiri utakatifu, lakini kumbe ni makristo wa uongo. Sijui umenielewa? Ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu si mizaa kwenye neno la Mungu. Tokeni kwenye mizaa. Waimbaji, mtoke kwenye mizaa. Na kuna wengine unakuta watu wako nyumbani kwao, anafanya mizaa na watoto wake, anafanya mizaa na mume wake, anafanya mizaa yani na familia. Alafu unakuja unaita Bwana. Bwana anashuka wapi kwenye mizaa? Kajitakase kwanza ndio uje muite Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Sio kila mtumishi. Naweza tukasimama hapa tunahubiri utakatifu, mtu anahubiri, anaenda anahubiri utakatifu. Na wanasema, hey, si ndio huyu sasa? Alafu huko ameweka mizaa. Kwa sababu ufahamu wako umefungwa na macho ya rohoni amefungwa na masikio ya rohoni amefungwa, hauwezi kuona. Una macho lakini hautaona, una masikio lakini hautasikia.
Kwani utaweza kuelewa hapa ni mzaa? Yaani kweli mtu anakuja anaandika, tazama, ona, mara watu wamefunguliwa. Unayemwambia ni nani? Wewe weka ujumbe wa Yesu Kristo. Wakifika wanaangalia ujumbe, watakuta watu wamefunguliwa. Yaani unamaanisha kwamba waone miujiza inayotendeka, wavutiwe pale kuja. Kweli Injili ya Yesu Kristo, wale kama ni kondoo wa Yesu Kristo, wakitazama na wakiona, hata kama hawajaona miujiza, watakuja kwa Yesu. Si umenielewa? Kondoo ambaye ni kondoo wa Yesu Kristo ataisikia sauti, atasikia sauti za wageni, atasikia sauti ya Bwana. Kama kweli huyo mteule ni kondoo wa Yesu, ataisikia sauti, atasikia ndani kuna kataa, msikilize huyu. Yaani hata usipoonyesha ile miujiza, akisikia tu neno, ye kama ni kondoo wa Yesu atakuja automatic. Ni kama ni mtu anayeongozwa na Roho wa Bwana, atakuja automatic, atasikiliza. Alafu sasa angalia na wateule nao wamekaa hapo hapo, anaenda kuangalia kitu kinachomfanyisha mizaa, anaenda kuangalia kitu kinachomfanyisha mizaa. Angalia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe kama ni mteule, tafuta kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Tafuta maongozi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Natumaini tumeelewana hapo. Mwenye sikio na asikie kile Roho wa Bwana anena na kanisa. Tuache mizaa. Mungu hapendi mizaa. Ukisikiliza tu mizaa, unajipofusha macho na masikio. Kaa, endelea kusikiliza. Alafu baada ya muda utaona. Yaani hautaona saa hiyo hiyo, baada ya muda utashangaa kiu ya kuomba imetoweka. Macho ya rohoni yamepofuka. Masikio hausikii. Una masikio lakini hausikii. Una macho lakini hauoni. Ndio kinachokwenda kutokea kwako wewe mteule wa Bwana, kama utaendelea kusikiliza mizaa na kutazama mizaa. Ndio utaenda kumsumbua, sijui ndio mtumishi, sijui nani. Niombee, niombee, niombee. Unawachosha tu watumishi wa Mungu. Kumbe ni wewe mwenyewe umeenda kujihusisha kwenye mizaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Natumaini hapo tumeelewana. Mwenye masikio na asikie kile Roho wa Bwana anena. Mungu abariki. Wacha niombe. Mizaa Mungu hapendi. Waimbaji badilika. Kama unatoa wimbo, simama, umevaa yako, kama ni nguo yako moja, basi. Mungu hayuko kwa show off, hataki. Na kama wewe ni mhubiri, andika ujumbe unaoeleweka kwamba ni 1 2 3, ujumbe ni huu hapa wa Mungu. Mtu akifungua atakutana tu kule na miujiza kama ni mtu wa Mungu. Na maana wewe uandika mtu umvutie, unafanya biashara, sio kama unapeleka injili watu wavutiwe. Nini ulipwe, sijui uko wapi huko YouTube. Unatafuta fedha na sio kupeleka injili. Ndio maana mwingine mwisho wa siku anakuja kuleta mafunuo ya uongo, maneno ya uongo. Kwa sababu gani? Anataka kuwafurahisha wanadamu. Anataka kufanya kile ambacho kinawafurahisha wanadamu. Anataka kuwapendeza wanadamu. Ataweka leo kipi ili watu wavutiwe, wafungue, walike na sijui na kucomment sijui na vitu gani huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwenye sikio na asikie. Nakwenda kuomba. Baba Mungu, ninasogea miguuni pako Yesu Kristo, nikiomba toba na rehema kwetu sisi wateule, maana tumekengeuka. Mungu, naomba kila atakaye kwenda kusikia neno hili likafanyike uponyaji ndani yake katika jina la Yesu Kristo, na mizaa itoke katikati ya wateule, maana shetani amelipotosha kanisa kupitia mizaa, amepotosha watumishi wako Bwana kupitia mizaa, amepotosha wateule kupitia mizaa. Bwana, ninaomba ujifunue katikati yetu, mizaa iondoke kwa waimbaji, mizaa iondoke kwa watumishi, mizaa iondoke kwa wateule. Bwana Yesu, ninaomba shuka.
Na nguvu zako na uweza wako, pita katikati ya kila mmoja. Yule ambaye ni kondoo wako atayasikia maneno yako, sawasawa na Yohana 8 mstari wa 47. Yule aliye wa Mungu atayasikia maneno ya Mungu. Baba, ninaomba ukajifunua kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, na kuamuru shetani, toka ndani ya wateule, toka ndani ya watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye fahamu zao, toka kwenye fikra zao, toka kwenye macho yao, toka kwenye masikio yao katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, maombi haya nafunika kwa damu ya Yesu Kristo na ninagonga muhuri wa Roho Mtakatifu. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.